Sana.
Asante sana.
Mambo,
Ni poa sana.
unajisikiaje? Karibu nyumbani.
Hapa ni nyumbani kwa najisikia iko poa sana. Najisikia niko nyumbani.
Wamekupa kahawa pale mapokezi, sio?
Kama kawaida Unyamwezi. Unyamwezi.
Ndio maana umechangamka bwana, watu wa maana kabisa.
Watu wa maana kabisa na linki inaziba.
Nitaka niruke hapa nikaulize kwa nini bwana hawajakupa.
Ilikuwaje?
Sasa
Karibu kwenye Buruda, tungependa kujua Dawai, tunajua ni jina la usanii. Jina lako halisi ni la?
The Way.
Ndio
Jina
The way.
utuambie vizuri. Dawei, Dawai.
The Way.
Wengine tumesoma Kidumu na Mfagio.
Kwa majina halisi nafahamika kama Aristides Damian Herman au majina yangu.
Dawei. Bora umechagua hiyo Dawei, maana ungetumia hayo mengine tena.
Hayo mengine sasa hapo ilikuwa ni mtihani kidogo kujulikana.
Tashwishwi. Okay.
Hiyo The Way maana yake ni njia. The way yani.
Okay, maanake umeipa swag. Kwa nini ulichagua hiyo?
Mambo ya Gen Z.
Hilo jina nilipewa na mshikaji wangu kipindi ambacho nipo school. Nilikuwa nafanya mziki, nilikuwa na rap. Sasa vile kurap vile nilikuwa na rap vitu fulani vya kuelimisha elimisha na nini. So wakati ananitengenezea account, mimi sikuwa na account ya nini hizi social.
Social media.
Mitandao ya kijamii.
Sikuwa nazo. Kwa hiyo alivyonitengenezea account kwa mara ya kwanza, ndo lilipatikana jina la Dawei. Kwa hiyo aliandika, mimi jina langu naitwa Aristides. Kwa hiyo aliandika Aristi Dawei. Umeona? Sasa nikamwambia, mbona majina kama matatu, Baraka Da Prince vipi? Ushaelewa. Kwa hiyo nikamwambia hii Aristi itoi, ibaki Dawei. Kwa nini Dawei? Akaniambia njia, yani wewe unavyo rap na nini unavyoimba inaonekana kama unaelimisha. Yeah, alafu pia nilionekana kwenye nyimbo za inspiration, nilikuwa vizuri tangu kipindi hiyo. Yeah.
Kwa hiyo sasa hivi una rap na kuimba Bongo Flava ama unafanya Bongo Flava peke yake?
Sasa hivi nimebase sana kwenye kuimba. Kwenye kuimba inapotokea nika rap, mimi nafanya mziki, ikitokea nafasi ya kurap nafanya. Yeah.
Mara ya mwisho umerap lini?
Nadhani kwenye wimbo wangu unaitwa Gari. Nime rap sing, yeah.
Umetoka mwaka gani?
Umetoka mwaka huu?
Unafanya freestyle pia?
Mwaka huu mwanzoni. Hapana, sipo vizuri kwenye freestyle.
Unaandika mwenyewe mashairi, mtu wa script kama Temidayo, manake hapo.
Naandika.
Sawa sawa. Kabla tujaendelea Temidayo, Zanzibar tunaenda hatuendi?
Zanzibar tunaenda na mimi nipo tayari kabisa. Wakati naingia nilikuonyesha hapa namna ambavyo naanza kufanya mazoezi.
Sema wewe umejipanga sana alafu unakimbia kilomita 10 peke yake.
Sikiliza kwanza, kilomita 10 unajua unapata zawadi nyingi sana. Hela za kutosha. Kwa hiyo lazima ujiamini. Nataka nipishane upepo na wale wakimbiaji.
Sasa kama wewe wa kilomita 10 umejiandaa hivyo, mimi wa 21.
Hali yako naijua.
Kwamba sitoboi.
Utoboi.
Sema wewe bata.
Kwenye matembezi tu mimi
Mbona kama mmeungana
Tena sio bata, sema wewe kuku, ngisema mi bata.
kwenye matembezi niliongoza mstari na sikumuona. Uliza alikuja saa ngapi?
Sasa sisi ni watu tusioonekana.
Ana alikuja na nini? Alikuja saa ngapi na alikuja na nini?
Sisi ni watu tusioonekana.
Bora angepanda boda.
Taarifa zako tunazo kwa Tony 16.
Bora angepanda boda, kapanda Harrier.
Taarifa zako tunazo kwa Tony 16.
Jamani, nitawashangaza tarehe 3 mwezi wa 11 tusogee pale Zanzibar, tukashiriki Zanzibar International Marathon. Tiketi zinapatikana pale Mlimani City.
Yeah.
Nenda bwana, siku ile tumefanya matembezi, tumezindua pale kile kituo. Ukifika ni zoezi la dakika moja tu, unapata tiketi yako na kiti yako kabisa. Kwa wewe ambaye umekwisha lipia, unapata pale kama ni t-shirt, chupa ya maji na vitu vingine tayari kabisa kwa kukata upepo.
Na mwenyeji mwaka huu ni Rais wa Zanzibar, Dr. Hussein Mwinyi, ndo mgeni rasmi kabisa.
Zanzibar imepambwa bwana.
Lakini kitu kingine ni kwamba kitu kimojawapo kinachosifiwa sana kwenye Zanzibar International Marathon mwaka huu ni uzuri wa medali. Medali zake nzuri sana.
Mashallah.
Ukiachana na hiyo, jezi zile kits wanasema, ipo nyeusi ile, ipo ya blue blue, ipo na nyeupe.
Noma.
Hatari kabisa.
Hatari. Mimi nitachapa hiyo nyeupe. Sawa.
Wakati mnajadili kwenda Zanzibar, mimi nataka niwaambie watu wengine tunaweza tukaenda Kigamboni pale. Hiyo wiki ambayo nyinyi mko Zanzibar, sisi tukawalipia pale Kigamboni Tony Max Park.
Nikitoka Zanzibar nifike Kigamboni au nalala Kigamboni kuamkia Zanzibar.
Wewe baki Zanzibar. Wewe baki Zanzibar.
Sasa kama nataka zote inakuwaje?
Mtaka vyote kukosa vyote. Jamani, sisi wengine twende Tony Max Park ni Kigamboni Idege.
Pale tunapata kila kitu. Yani unaweza ukaondoka na familia yako, usijali. Kuna pa kulala, pa kucheza, pa kushinda, pa kufanyia vikao, pa kufanyia mazoezi, pa kufanyia mapishi, pa kufanyia therapy, kila kitu, na kuna hudumu wa kila sehemu. Kwa hiyo unaweza ukafika ukaacha watoto wako pale, wewe ukasema mimi nimekuja kupumzika, nishikieni hawa watoto.
Hapo umekwenda kama nani?
Yaani hapo nimekwenda kama mhamasishaji.
Sawa Ruki. Dawei.
Naam.
Moja ya kolabo yako umewahi kufanya, umefanya kolabo na Chino, na Chino Wanaman saizi ni kati ya wasanii ambao wanazungumzwa sana. Ilikuwaje?
Wa moto kabisa Chino.
Ilikuwaje?
Kolabo ya kwanza ambayo tumefanya ya binadamu, ambao wimbo ndio umetoka kuplay hapo. Ni wimbo ambao nimeshirikishwa na Chino. Mimi nilikuwa nimepoa zangu tu maskani. Ilikuwa usiku wa manane. Sijajua ndugu yangu alikuwa na feeling gani, lakini iliita simu akanicheki. Chino ni bro ambaye tumejuana kwa muda kidogo tangu hapo nyuma. Amekuwa akinishauri vitu tofauti tofauti, tunashirikishana vitu vya hapa na pale. Yeah, kwa hiyo ilivyotokea kwamba ana project ikabidi anicheki. Akanambia uko wapi? Nikamwambia mimi nipo home. Akanambia ibuka basi. Ibuka nyumbani. Nikawa nimefika pale nyumbani kwake, kipindi ambacho anakaa Sinza hapo. Nadhani miezi kadhaa tu hapa nyuma. Yeah, baada ya kufika nyumbani kwake nikaja akaniplayia sasa hiyo ngoma ya binadamu ambapo ilikuwa na verse ya pili pamoja na chorus. Akanambia hapa hamna verse ya kwanza hapa. Kwa hiyo mimi nikajua kwamba Chino itakuwa kaniita niandike verse ya kwanza nimsaidie. So unajua tena kwenye muziki kusaidiana kupo na nini.
Afu bro nini?
Kwa hiyo ikabidi nianze kutengeneza verse nini pale, nimetengeneza nikaingiza ile verse, nikamwambia tayari ishakamilika. Akanambia umekamilisha eh. Nikamwambia kuona hizo karekodi. Akanambia sio kurekodi, hii tunashoot Ijumaa. Nikamwambia tunashoot Ijumaa vipi tena? Akamwambia si ndio uingize sauti. Akanambia hamna, ila kushirikisha yeye. Kwa ndo nikawa nimepata collab hiyo.
Ah, ulijisikiaje?
Yeah. Nijisikia furaha sana kwa sababu yeye ni msanii ambaye ni chipkizi na anafanya vizuri kuanzia mwaka jana, mwaka huu unaona amechukua tuzo. Kwa kushirikishwa na msanii ambaye anafanya vizuri ni kitu kikubwa sana kwa sababu kinakutengenezea nafasi ya uaminifu zaidi.
Soko la muziki unalionaje Lawei? Maokoto yapo?
Maokoto yapo hivyo hivyo. Kwa sisi ambao bado tunajitafuta hatuyaoni makubwa.
Wewe unajitafutaje bwana? Sio ushajipata kabisa.
Sagodi haija kuongezea mapato hivi.
Sasa Godi si ya bando. Au mambo kumuuliza bando dashboard inasemaje? Yeah.
Lakini kwani ukishirikiana na mtu si
Sinaona unaokota.
Sasa inategemea na makubaliano.
mnakuwa inaingia kote?
Inategemea na makubaliano.
Kwa hiyo mlikubaliana ile ni kuona wewe ukitoa kwake utamshirikisha bure.
Mimi na bando tuna makubaliano ya tofauti. Ya tofauti. Yaani mimi nishamshirikisha bando na wimbo wangu nimetoa mimi bando na Mac Voice.
Na maokoto ukapiga mwenyewe.
Kwa hiyo nipo mimi mwenyewe nimepoa.
Sasa hapo hapo kuna post uliweka kwenye Instagram yako ukaandika, hebu niambie ngoma gani imekuvutia zaidi mwaka huu kati ya Gari, Sagodi, Binadamu na Lala. Wewe upi hapa umekuvutia zaidi?
Mimi wimbo wangu favorite ni Nalala. Nalala. Huo ndio wimbo wangu favorite ambao naupenda. Na wimbo huo kwa nini naupenda sana, umefanywa na my brother Staje ambaye sasa hivi amefariki. Alifariki mwezi wa 7 kama sikosei, kama tarehe 18.
RP.
Na huo ndio wimbo wake wa mwisho kuufanya na ndio wimbo wake wa mwisho kuuposti. Kwa hiyo nikiplay huo wimbo yani inakuwa inanikumbusha sana upendo ambao tumeishi na nini.
Mashabiki wako wanapenda zaidi wimbo wako upi?
Mashabiki zangu mimi wanapenda nyimbo tofauti tofauti. Napata comment za nyimbo tofauti tofauti, lakini zaidi wanapenda wimbo wangu wa gari, wanapenda wimbo ambao nimeshirikishwa na Bando Sagod. Yeah, wanazipenda nyimbo hivyo, comment ni nzuri.
Okay.
Mimi na swali kuhusiana na ndoto za wasanii wengi wanaopanda juu.
Yeah.
Wengi tatizo kubwa huwa ni kipato cha kusapoti ile talanta yao, na ndio vinakuja vitu kama signing labels na record label. Wewe uko kwenye label yoyote?
Hapana, sipo kwenye lebo yoyote.
Changamoto kubwa ya kutokuwa kwenye label kwako wewe unaona ni ipi?
Nadhani ni uhitaji wa wawekezaji wenyewe. Wawekezaji kuna watu ambao wenyewe wanakuwa wanawalenga. Alafu pia kitu kingine, Naamini katika muda. Unapofika muda sahihi wa kwamba wewe inabidi uwe sehemu fulani, utakuwa tu hapo.
Ulishakuwa next level lakini ulitoka.
Yeah, of course, nishakuwa next level. Nishakuwa next level, lakini vitu havikwenda sawa.
Kwa hiyo haukuwa signed kikamili.
Ndio hivi nipo ni. Sikuwa signed, sikuwa na mkataba.
Sasa nini kisababisha kuondoka?
Kuna vitu tu vilitokea ambavyo yani vilikuwa yani vitu ambavyo havijategemewa. Kipindi ambacho tupo kwenye mazungumzo ya makubaliano namna ya kufanya kazi na nini, ndio tulikuwa tunaelekea huko sasa kwenye kuwa released. Kukawa na misunderstandings kati yangu mimi na upande wa
Wa label.
lebo, yani ikawa inaonekana kama dogo, mbona kuna vitu kama anakosoa kosoa fulani, unakuwa unaonekana kama jeuri na nini. So unajua ukiwa unasema da mkubwa hivi hiki tunaweza kufanya hivi, tunaweza kufanya hivi. Lakini haikuwa mbaya sana, haikuwa kwenye upande huo, lakini kipindi hicho hicho ambacho mimi bado tunashughulikia hivyo vitu, yani bado kama kuna kautata fulani hivi ka kurekebishwa. Kipindi hicho hicho mimi nikaa nimeposti, nilikuwa nimeposti tarehe ambapo hiyo tarehe ilikuwa ya mtu ambaye nilikuwa na mahusiano naye. Ilikuwa birthday, ilikuwa birthday.
Ilikuwa birthday yake.
So ni mtu ambaye alikuwa analalamika sana. Mimi nilikuwa busy na mitikasi yangu, so unajua mimi na force mazingira. Kwa hiyo alikuwa analalamika kwamba sijali na nini, unajua zile. Yeah, kwa hiyo nikawa nimeposti ile tarehe. Baada ya kuposti ile tarehe bosi akawa ameiona. Alafu kutokana na ile issue ambayo inaendelea, kama kuna namna kama watu hatujakubaliana vizuri, akahisi mimi naenda ku release wimbo.
Oh.
Kwa hiyo baada ya kuhisi hivyo, siku hiyo hiyo usiku nikawa nimepigiwa na Mac Voice. Mac Voice akanipigia simu akaniambia, vipi uko wapi? Nikamwambia nipo nyumbani. Unafanya nini? Nimelala. Bosi umegombana naye nini? Nikamwambia bosi, nikamwambia hapana, mbona sijakwazana naye? Akanambia basi kasema hapa hutakiwi kukanyaga kwa sababu unaenda kujitoa. Sijui tarehe ngapi hiyo ulioiposti, wewe umeposti tarehe, kwa hiyo kasema unaenda kurelease wimbo. Kwa hiyo akanambia na akasema kwamba hahitaji msanii yoyote kwa sasa hivi. Umeona? Nikasema mbona ghafla? Ikabidi sasa mimi sikufanya maamuzi yote, ikabidi nimcheki kabla sija react kivyovyote. Nikamcheki boss kesho yake, boss wa Next Level. Baada ya kumcheki nikaa nimemuelezea bro, nikamwambia bro sorry kama kuna sehemu nimekukosea na nini, unajua zile. Nikamwambia lakini nimepokea maelekezo ya hivi na hivi na hivi na hivi kutoka kwa Mac Voice, na pia kuna mtu mwingine ofisini kaniambia hapo hapo kwamba nisikanyage. Lakini tarehe niliyoiposti kama nisikanyage kwa sababu ya tarehe niliyoiposti haihusiani kabisa na hivyo vitu, ni maisha tu binafsi. Kwa hiyo akawa amefungua zile message amezisoma, akawa kama ana type hivi kwa muda mrefu. Unajua kama ana type afu anakausha, ana type. So unajua mtu akiwa online unamuona ana type.
Unamwona.
Kwa hiyo nikawa nasubiria nione ananijibu nini, kwa sababu sisi tulishafikia sehemu nzuri. Nikaona kimya. Kwa hiyo mimi baada ya kuona vile nikasema kwa sababu ashanipiga stop na nini afu na vitu kaa hizo, nikajiongeza nikasema labda so time sahihi.
Ukajiongeza.
Kwa hiyo ikabidi nianze harakati zangu tu mwenyewe tena.
Bosi wa Next Level ni Rayvanny. Kwa sasa hivi ni mkoje?
Revan.
Au bado ndo kuna ule ule ukimya?
I hope we good kwa sababu sioni kama kuna haja ya malumbano kwenye masuala ya riziki. So unajua
Kwa hiyo hamjawahi kuchekiana tena?
hapana. Hapana, labda kuna siku nilitoaga wimbo wangu, kuna siku nilitoa wimbo nikawa nimemtumia. Nikamwambia bosi naomba support yako. Akawa amefungua tu, nadhani sijui ni ubize sijui nini, akawa amefungua tu afu nikaona kimya.
Bado list alifungua.
Yeah.
Walau walifungua. Una meneja mwenyewe?
Hapana.
Oh, kwa unajisimamia mwenyewe.
Nipo mwenyewe.
Kuna tofauti gani ya kujisimamia mwenyewe na kuwa na meneja?
Ukijisimamia mwenyewe vitu vingi sana vinakuangalia wewe. Wewe ndio inabidi ujue kwamba leo naelekea Crown. Wewe ndio inabidi ujue kwamba mimi hapa ratiba yangu ni kwenda studio. Umeona, ratiba yangu ni kufanya hivi na hivi na hivi. Kuhusu masuala ya video, wewe ndio inabidi upambanie project, yani kiujumla. Kwa hiyo na hii biashara ya muziki inahitaji team. Kwa hiyo unakuta inakuelemea. Hiyo ndio shida ambayo inatokea. Mimi naamini mtu akiwa na team nyuma yake kunakuwa na uwezo mkubwa sana wa kufanya vitu kwenye usahihi zaidi ya vile akiwa peke yake, lakini akiwa na watu sahihi.
Unatamani
So Natamani ifike hatua ambayo mimi napata timu yangu, ambapo nafanya kazi na watu hivyo tunalisongesha.
Sawa, mimi natamani tukusikia hata ukituimbia kidogo hapa. Umetutajia nyimbo nyingi kwamba mashabiki zako tunazipenda, basi tubless hata na
Tuimbie lala. Na lala.
Nalala.
Ruki, wewe unapenda kulala lala.
Eti asante kwa kunifanya chaguo, umechagua ambapo mbawa zako hazijakosea kituo, umetua kunako. Baby ngoja nikung'ate sikio, nikupe hadithi ambazo zilinitesa kipindi kile na kula kwa macho. Nililizwa na wengi baby, nilishangizwa kingi baby, visa vingi vitimbwi na taji nkavuliwaga. Nilishare na wengi na so chakula mapenzi baby, ikafika kipindi mahusiano nkachukia. Sema penzi lako ukinipa lote, nalalaga, nalalaga, nalalaga. Baby penzi lako ukinipa lote, nalalaga, nalalaga, nalala.
Rukia, usije ukalala.
Silali ila nawaza tu na hapana, nawaza tu nitamwambiaje Matias baada ya nipatie namba ya simu.
Nimeona kama umeanza kusinzia.
Haya mambo lazima ukarekodi, anitumie kwenye voice note.
Ukaimbiwe vizuri.
Niwe nasikiliza.
Uweke kama mlio ama usikilize kila muda. Kwani uliandika wimbo wa Lala?
Kuna muda napata tabu ya usingizi. Si unajua zile shida zangu wewe.
Ndio. Kwani uliandika wimbo wa Lala?
Nalala. Nilipata tu idea ya wimbo wa mapenzi wa watu ambao mtu ambaye ashateseka, ashangaika kumpata mtu sahihi, lakini mwisho wa siku amekuja kudondokea sehemu ambayo ni sahihi, sasa anapata tulizo. Unajua huwezi ukalala vitani.
Ndio.
Kwa hapana, hapana.
Haukuumizwa labda ndo ukaamua kuandika?
Sijawahi kuumia.
Atasema kama tu ana matukio ya tarehe
Ruki tayari una mpango kazi wa kuomba namba, unadhani atatuambia hapa?
tarehe. Mimi nataka naniliwa anitumie akapela.
Au uende kabisa ukamrekodi.
Hapana, hapana, hapana.
Unaweza kwenda.
Nataka tu akapela. Kwa kumalizia kutoka kwangu, Dawei, wewe ni mwandishi pia wa nyimbo.
Mimi mwandishi.
Natamani tufahamu umeandika track ngapi au na zenyewe zina makubaliano?
Kuna track ambazo sio sahihi kutaja, lakini track ambayo nishapewa ruksa kutaja kabisa na mwenyewe.
Aha, aha.
Wimbo wa Vanillah na Angela unaofahamu nadhani. Verse Angela niliandika mimi.
Oh, okay.
Verse Angela niliandika mimi.
Meneja msaidizi anakuangalia. Msanii wake. Vanillah msanii wake.
Verse Angela niliandika mimi.
No, okay.
Yeah.
I say.
Wimbo mkali kabisa.
Vitu vya kambini hivyo vinajulikana.
Soko letu tofauti na wenzetu. Wenzetu mwandishi ana thamani, maokoto yake yako nje nje, credit zake ziko nje nje. Hizo zenyewe ambao umeambiwa umesema hapa huwezi kuzitaja, maokoto pia yapo au ndio huwezi kutaja?
Kuna nyimbo ambazo mimi nimelipwa na tukaingia kwenye makubaliano hivyo.
Aha.
Kwa hiyo tukawa tumemalizana.
Mziki wetu saizi unauzwa sehemu tofauti ambapo wewe kama mwandishi unaweza usijue.
Washaelewa. Yeah, sure.
Unashirikishwaje huko ili na wewe uweze kupata haki yako, maana mziki ni kitu kinaishi.
Mara nyingi kibongobongo hakuna strategies sana za hivyo. Though sijui maisha ya nje yakoje, lakini nasikiaga kuhusu nje kwamba wana mipangilio yao ambayo kwamba watu waga wanapata mtonyo, kama mwandishi anapata mtonyo wake till die, yani. So unajua mpaka mwisho wa maisha. Hadi vizazi vyake vinakuja kuchukua maokoto kule. Lakini kibongobongo ni kwamba sometimes ni mambo ya kusaidiana, kwa sababu sisi mziki wetu bado upo nyuma sana, tunahitaji kuvuka.
Okay.
Kwa speed ambayo tunaenda nayo mimi naamini ni poa sana kwa nafasi ambayo tunapata.
Dawei, asante sana kwa kutulaza, kwa kumlaza Ruki sana sana. Muda wetu unaelekea kutuishia hatari.
Ruki naomba hadi akapela.
Leo back vocal tu ya Temidayo nimeisikia tu kidogo.
Kiboko kabisa.
Back vocal gari.
Hai.
Sawa, tunashukuru wale wote ambao wamefanikisha sisi kung'ang'aa pale YouTube, pale kwenye kingamuzi cha Azam chaneli nambari 415 pamoja na chaneli namba 67 upande wa radio. Msimamizi wa matangazo bosi wetu kabisa Bwana Matias Mloli. Lakini pia Macrina Silvelwa, Martha Magawa, Arnold Paul, Jesse, Jackie JJ,
Arnold Paul, Jesse, Tila.
Brian TX pale
Kule studio TX kuna Brian
Brian na Mwansasu,
na Mwansasu.
Mwansasu, lakini pia kuna Johnson pamoja na Silas.
Emmanuel Njiro umemsahau.
Silas kasema sasa hivi yeye anahakikisha DJ Diomi anaenda mjini. Na video zake mnaziona.
Ndio.
Na nikasema huku kwetu kidogo ameanza kutu kama anatutenga hivi. Kwa Mwansasu ndo yuko pale.
Kuna ameshikilia gurudumu
Sterling.
Wa hapa. Yaani ni humu.
humu.
Na mara ya mwisho nilimwambia akatumie bili yake leo tena.
Sawa.
Silas.
Aende kwa Queen.
Kwa Silas au Mwansasu?
Mwansasu aende kwa Queen bili yake.
Mwansasu.
Sawa.
Sawa, bila kumsahau mfalme Salim Kikeke alikuwa pia anahakikisha show hii na kufikia kwa uzuri kabisa kutokea popote pale unapotusikiliza, unapotutazama na unapotufuatilia.
Tumuongezee jina anapokuwa hayupo tunamuita Mfalme Director Salim Kikeke.
Si ndio?
Kwa sababu hapa ni sogea pembeni, tabasamu, nyoka, ongeza energy.
Ongeza energy.
Director anahakikisha kwamba hata kama
Yaani
Anamwambia Temi, sogea mbele.
ni kama yuko TX pale.
unasikia hilo swali halijakaa sawa, rudia.
Rudia. Nyosha swali, fupisha.
Treza muziki, Treza weka ngoma fulani. Yaani yuko humu.
Treza utapiga ngoma gani? Sawa bwana.
Mtu wa maana kabisa.
Treza unasemaje?
Anasema noma.
Umependeza bwana.
Yaani ndio unamuona sasa hivi.
Lakini Treza, hebu washukuru wanaotutazama bwana. Una familia yako ya YouTube, unasikia DJ Treza weka ngoma, weka ngoma, hebu washukuru.
Kuna mtu anaomba namba yako. Washukuru, huna muda.
Hujamwashia hapa.
Napenda kuambia wazidi kutufuatilia. Kuna vitu vingi vizuri vinakuja kama hivi.
Na ngoma nyingi kali.
Yeah, na ngoma kali nyingi. Sio na kina Dawe ngoma zinatoka kama hivi.
Una kitu Treza.
Yeah.
Sawa bwana, kesho nayo siku hili kikosi hiki kizima kesho kitakuwepo hapa. Mimi ni Imani Henrik.
Naitwa Rukia Muhammad.
Temidayo, the real Temidayo kwenye Instagram. This is Temidayo kwenye Twitter.
Wacha we. Haya, Rukia Muhammad na wewe Instagram.
Jamani ni Ruki TZ RUKKIITZ.
We.
Kiboko.
Sawa sawa, mimi ni Imani Henrik Luvanga.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.